Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na rais wetu mpendwa ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuletea mradi huu wa kutengeneza barabara hizi katika miji yetu. Kwanza kabisa hili ni jambo la shukurani kwa niaba ya shehia zote ambazo njia hizi zinapita na nafikiri Zanzibar nzima. Tunapoomba wananchi, kwanza kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tustahimili matatizo ambayo yatatokezea na changamoto katika utengenezaji wa njia hizi. Kwa hivyo tunastahimili sana na tunashukuru kwa sababu jana pia sisi tumetiliwa huu rojo, sijui mnahitaji kitaalamu, lakini tumetiliwa. Kwa hivyo tumekinga lile vumbi, tulikuwa tuna mavumbi mpaka ndani, ndio stahamala zenyewe ndio hizo. Lakini pia hii barabara ilipotengenezwa kabla haijavunjwa ilikuwa kuna matuta ambayo ni kinga tuliyaomba kwa sababu ya watu wazima, watoto wanakata njia kwenda maskuli na kurudi. Kwa hivyo ombi letu, kwa sababu barabara hii inatumia shehia Matarumbeta ndio inatuhusu zaidi na sheha wa Jang'ombe. Kwa hivyo tunashirikiana. Kwa hivyo namwakilisha na mwenzangu kwa niaba kwa turudishiwe yale matuta ili kuwe na usalama kwa vijana wetu na wazee wetu na watu wapita njia.
Kusema kweli bwana, mpaka sasa hivi alhamdulillah tunaendelea vizuri, japokuwa kidogo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna shaka ya mvua na mvua zilikuwa nyingi sana. Ndio maana barabara ikachelewa kutengenezwa, lakini ingekuwa sio mvua nahisi barabara ingekuwa tayari ishamaliza muda mrefu tu. Pia serikali ninaiomba kitu kimoja kwa ajali iliyotokezea juzi hapa. Ajali iliyotokezea juzi, bahati nzuri bibi hakuumia sana, kwa sababu mwanzo barabara ilikuwa ina matuta na matuta ndio ilikuwa inatusaidia sana kwa vijana, na ajali zilikuwa sio nyingi sana, lakini kwa sasa hivi watufanyie maarifa wa kuweka matuta, na matuta ni muhimu sana kwa sababu vijana wanaenda mbio sana kusema ukweli. Pia barabara yetu ni nzuri sana, lakini pia bwana Waswahili bwana, sio kama huwajui Waswahili, kwa sababu jana wametutulia rojo ili kusema ukweli, na bahati nzuri wamejitahidi kufunga, kuweka mawe kufunga ili vyombo visitupite sana hapa barabarani. Lakini kusema kweli Waswahili bwana wanapita wanaharibu barabara. Alafu pia wataanza kuisema serikali bwana barabara mbovu, barabara chafu nini, lakini hapana. Mheshimiwa alhamdulillah, Mungu amjalie azidi kutengeneza barabara zetu. Tunaendelea vizuri, lakini ndo kama hivyo Waswahili ndo unaona hali ilivyo. Jana ilikuwa nzuri tu barabara, lakini ndo mmeona leo hivi wanapita, wamekata kamba, wametoa mawe yale. Barabara ndo unaona sasa hivi na marakaraka mengine kama unavyoyaona yanavyoendelea. Lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri, nashukuru Mungu na mheshimiwa ajitahidi sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka salama, kutufikisha hadi leo tukiwa hai na salama. La pili namshukuru rais wetu kwa kutuangalia na sisi, kututengezea barabara alhamdulillah, kutujengea majengo mengi tu, yani masoko, maduka, majumba, yani kusema kweli namshukuru kwa kila kitu kwa kweli. Chengine hii barabara tunataka matuta kwa sababu barabara ya fujo. Katika barabara zote hii barabara kubwa na ya fujo kabisa. Na sahaba alhamdulillah tumejaliwa na vijana. Watoto wengi tunao kusema kweli. Watoto wetu wanasoma Kidongo Chekundu inabidi wavuke barabara, wanasoma Jang'ombe inabidi wavuke barabara. Watu wanaenda mazoezi wengi wanapita hapa, kwa tunaomba matuta kwa sababu alikuwa mawili lakini naomba yazidishwe. Na tofauti kubwa kwa sababu mwanzo ilivyokuwa na sasa hivi tofauti. Ilikuwa barabara ina mashimo, sasa hivi alhamdulillah tambarare, karibu itakuwa mgongo wa ngisi. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah kwa hilo.